Mimi nikasema like kama mimi niko sawa, hata yeye aka insist ako poa. So in all this time akasema ako sawa, mimi niko sawa. Mimi nikasema niko sawa na yeye akasema ako sawa. So mimi ikafika ni ile time like mimi sasa nikakuwa convinced. Mazee nimetoa silaha hapo mazee, venye ameinsist mpaka nikasema sitatumia. Mtu wangu tandika kitu. Sijui kama if I'm not wrong, naona kama nilivaa. Nilivaa alafu after some time akaniambia tutoe because alisema hakuwa na enjoy. Yani like unajua wale watu umezoea nini hiyo nyama kwa nyama inakuwa ukizoea sana sasa inakuwa like hata ufeel kwa sababu mimi mwenyewe mimi sikuwa na feel. So like nikatoa. Hello guys, welcome to our channel, and my name is Gendy, and this story I'm going to share is something that happened to me back in 2008. Like unacheki his stuff, maybe let me just be honest, unacheki hii situation yenye umeenda kwa ama umepatana na dem and then hii situation yenye wasee huulizana kama ulipimwa lini mwisho, wanasema niko sawa na huyu mwingine anasema niko sawa. Actually mimi nishaipimwa. Actually that thing, the reason I made that video, you can find that video on the link below. Ama hapa chini utaiona. Hapa hapa, ione iko hapa. Watch this video. This is a true story that happened to me. I remember it was back in 2012. Nilikuwa nimeenda home Ocha. I was done with high school and nilikuwa nimeingia MK, sikuwa nimeingia MKU. Sikuwa nimeingia shule. Nilikuwa nishaenda Laikipia, nikarudi Nakuru, so I was waiting to join Mount Kenya University hapa Nakuru. So kuna hii time ilikuwa Dec, I remember ilikuwa Dec around it 20 something, 23 hapo if I'm not wrong. Actually, time nilikuwa naenda home, I was going home because ni mimi nilikuwa nibaki home. My parents walikuwa naenda kwa shosh na lazima mtu mmoja angebaki home. So I was the one to be left at home. So mimi si mtu mwenye napenda ocha sana sababu okay, tuseme like when you're exposed ama ukienda town like unapata like umezoea kuhustle kidogo kidogo, unajipata kuenda home like unaona like huendi kukaa sana, hata ukienda unakaa siku moja, siku mbili, siku tatu. So nilikuwa nimezoea kuenda hivyo kidogo kidogo tu. So this certain day, ilikuwa on 23rd. Nilikuwa nimesomea huko Primo, so nilikuwa na mabeshte wa Primo. So I thought let me go and say hi to my friend. Sasa majina yake acha niseme anaitwa X. X sasa ni jina ya huo boy beshte yangu, na Y ni huyo dem. So mimi nikasema niende nisalimie beshte yangu X. Sasa huyo beshte yangu X, ama jina X ina confuse, acha niseme jina T. T, acha nitumie T kama jina ya huo boy na Y kama jina ya huyo dem. So mimi T was my long time schoolmate primary. Tukiwa primary tulisoma na huyo T. And then sasa T nikasema nini nisalimie T kwa sababu kwao si far sana na home. So mimi nikaenda nikapatana na T, and then all of a sudden kumbe kwa kina T kuna kuzo yake sasa Y alikuwa amekuja. Actually She was not my type. Unajua kila mtu akona type yake. Let's call a spade a spade. Hakuna tu aje tudanganyane. Like kila mtu akona type yake. Unapata like kuna huu dem unaona ama kuna huu boy unaona, kwa nini unachagua huyu na uchagui hao wengine? So that means kuna mtu akona taste yake ama kuna mtu anaangalia type yake. Because kama ungekuwa na type yake ungekuwa unachukua tu mtu yote unasema, ama mkiachana na huyu unaweza chukua na huyu like immediately bila hata kufikiria. Kwa hivyo kila mtu ako na type yake. So she wasn't my type. But unajua like being young nilikuwa najua like how to maybe to make, yani venye unazaa tu jokes jokes una win them. So nikaanza kujoke huyu dem kwamba wewe ni mrembo oh nini, kama ungekuwa na mtu I wish na mimi ningekuchukua, like hii mazi umenikunywa, umeni nice nini nini nini. So not knowing that huyu dem alikuwa ananitakia serious, that wasn't serious at all. Mimi sikuwa serious hata kidogo. I wasn't serious. So dem amechukulia serious na mimi na joke. Actually ni ile tu unaweza make ama conversation going. So why akanifolia? Mi sikuwa na hiyo story. So nilikuwa tu ule msee, mi sikuwa nataka story na relationship because actually I'll tell about my first girlfriend ama my first love. Nitatell you story about my first love. So mi sikuwa nataka story na madem sababu bado akili yangu haikuwa imepona kabisa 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 kabisa. So sikuwa na, alafu by then nilikuwa very shy. I was very shy. So ule mtu ka exchange numbers, venye tu mnaweza exchange tu numbers hivi hivi tu bila wao wao. So mimi sikufikiria udem alikuwa serious. So mimi nikaenda home, udem akaanza kunichat, akaanza kunitext nini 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 nini, ananiambia amenipenda. Mimi actually nilikuwa nachukulia kama ni joke sababu hatukuchukua time kubwa sana kujuana na sijui nini nini. So ikaend up yeye sasa nimesema ilikuwa date 23. Akina Mathe walikuwa wanaenda kwa shosh on date 20, 25 or 24, around 25 asubuhi sana. So mi nikawasindikisha, nikapitia hapo kwao kwa kina T, tukaongea ongea na Y, and then ikaenda hivyo, mi nikaambia mi niko home solo nini nini nini. So ime happen that hiyo siku jioni Y akaniambia tupatane, udem akaniambia tupatane. Udem kuniambia tupatane ilikuwa around kitu 6:30 7 ish hapo. So mimi nikafikiria acha niende tuonane tu kidogo, alafu mi nirudi. So time mimi nimeenda, tukapatana kwa gate yao. Intention zangu zilikuwa tunapatana kwa rodi, tukipatana kwa rodi alafu ndo tuachane. Sasa huu dem mimi sijui nini alikuwa na intentions gani, cause me I remember alinishika mkono. Kunishika mkono saa hizo ilikuwa around 7:30, because nakumbuka alini keep waiting for some time, akiniambia nakuja nakuja. So akanishika mkono akanipeleka kwa shoshi yake. Walikuwa na sasa walikuwa wamekuja, walikuwa na stay kwa shosho yake, na shosh, kwa nyumba ya shosho yake ni ile nyumba iko na manyumba mingi, like hii kona, hii kona, hii kona na hii kona, yani unapata like shosho yake anaingia na huku, wengine wanalala na huku. So mi nishikwa mkono, kulikuwa na giza by then, hakukuwa na stima, so nishikwa mkono like it was all dark, nikavutwa. I was unaimagine hiyo situation like umeenda ukavutwa, hujaingia kwa hiyo nyumba ndani, tunapatana na huyu beshte yangu T hapo nje. So huyu dem amenivuta akaniingiza, tukaenda kwa giza, unaenda corridor venye tunakuanga, like ni nyumba ya mbao, lakini sasa iko na imetengenezwa ni kubwa, so iko na manini mingi. So huyu dem akanivuta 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 akanivuta, tukaenda kama tumeingia kwa room fulani hapo. Kuingia kwa hiyo room, akafunga.
Mi nikamuuliza, "Ai, kwani uko na idea gani?" Because actually saa hizo nilikuwa nishaogopa sababu nimepelekwa kwa giza, like, and then like nimeambiwa nyamaza, tukaenda nikapelekwa pale. Actually sikuwa najua hivyo ndo watu wanauliangwa, like umetrust mtu bila hata like hatuko tumetake time kujuana, and then mtu amekuja akakuchukua, amekublind, akakupeleka tu mahali na wewe tu unamfuata tu unamfuata tu, ukapata unaenda kuuliwa. It happens. So mimi tumeenda, udem akaniambia shosh amelala, so ni mimi na wewe kwa ikeja. Akakisha karedio kengine hapo kwa kisha karedio, sometimes alikuwa anaitwa na shosh anaenda, alafu akaniambia shosh analala saa hii mapema, kwa hivyo akilala haezi amka tena. Sawa. So sasa tuseme tukaanza kuromance, hakuna haja nishinde nikidanganyana, tukaanza kuromance. Kwanza kuromance, sasa unajua inaelekea ikafika mpaka pale. Actually wanaume hubeba nini inaitwa silaha. So mi nilikuwa nimebeba silaha moja, nilikuwa nimebeba CD moja kwa wallet. So huu dem, ikafika time, like tumefika pale kwa sex. The first thing mi nilimuuliza like, hey, mazi, hatuwezi fanya hivyo bila protection sababu tunafaa kuwa tumepimwa. Hiyo ni time yenye sisi tulikuwa tunajua like ukedi inakuanga lazima upimwe, lazima mpimwe kwanza, ama lazima unajichunga sana. So mi nikamwambia mimi nakuja na protection. Dem akaniambia hakuna haja, mimi sijui nilitestiwa lini, mi nilitestiwa like almost 3 months ago almost. Na mimi nilikuwa najua niko safe kabisa, nilikuwa najua 100% because sikuwa najiinvolve na mambo ya sex hapo before, like so I knew mi sikuwa na story na AIDS. Na actually by then hata nilikuwa nime donatia auntie yangu fulani hapo damu, na hiyo damu ukidonate ilikuwa imepimwa, so sikuwa na AIDS. Ilikuwa a few months. So mimi nikasema like kama mimi niko sawa, hata yeye aka insist ako poa. So in all this time akasema ako sawa, mimi niko sawa. Mimi nikasema niko sawa na yeye akasema ako sawa. So mimi ikafika ni ile time like mimi sasa nikakuwa convinced. Mazee nimetoa silaha hapo mazee, venye ameinsist mpaka nikasema sitatumia. Mtu wangu, tandika kitu. Sijui kama, if I'm not wrong, naona kama nilivaa. Nilivaa, alafu after some time akaniambia tutoe because alisema hakuwa na enjoy. Yani like unajua wale watu umezoea nini hiyo nyama kwa nyama inakuwa ukizoea sana sasa inakuwa like hata ufeel kwa sababu mimi mwenyewe mi sikuwa na feel. So like nikatoa, tukaendelea hivyo, tukaendelea, tukaendelea hivyo. Sometime mwanzo tuseme ikakuwa dry, tukaendelea, tukaendelea, tukakaa, tukakaa. Nilikuwa natoka huko around saa 6. So na nikarudi home, nikaenda. Because mimi hata nikitoka home nilikuwa najua mimi siendi kukula udemu. So like sikuwa na ile wasiwasi ati nini ati nini. So mimi nimefika home, udem sikuwa namtaka, ni yeye alijiforce kwangu and tukaend up kufuck na tumefuck bila CD. Actually mi nikamnyamazia. Mi nilimnyamazia.